Tumekaa hapa imefika mpaka saa 6. Saa hizi ni saa 6, bwana hajaonekana. Kwa hivyo nimeprove point yangu kwamba maombi yake haikuwa kweli, maombi yake ilikuwa ni fake. Ni saa 6 mchana kulingana na saa ya hapa. Kwa hivyo kufika mpaka saa hizi saa 6 hajaonekana. Tangu saa 4 tuko tumesubiri, tumesubiri. Sasa nimesema nichukue hiyo clip kidogo ili kuhakikisha kwamba maombi yake hayakuwa ya kweli na kwamba ile maombi yake ni ya uongo na hakuna kitu ambacho kwamba kimenitokea, niko salama. Mungu hawezi kubali kwamba dawa isifanyike.
Gani eh? Okay.
Yeye alikuwa na Oh, kwa hiyo wewe hujui alikuwa dini gani, lakini usitumie lugha hakuwa na dini.
Sijui dini.
Wewe ukitumia lugha hakuwa na dini, kwa sababu mtu hana dini, kuna jina tunampa, si ni kweli?
Kuna jina
Anaitwa nani?
mtu asekwe anaitwa pagans. Pagan.
Pagan. Unaona? Kwa hiyo ukisema kwamba Yesu hana dini, kwa ufupi wewe unamaanisha kwamba Yesu alikuwa pagan ambaye haingii katika akili. Unaona? Kwa hiyo lazima alikuwa
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
sasa hii. Oh, kweli. Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'd. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena ambaye nakuja hapa. Fikiri jana kulikuwa kuna challenge. Kuna bwana ambaye tulikubaliana kwamba kuna bwana ambaye aliniombea maombi kwamba ikifika jioni mambo yangu yaharibike, nisirudi tena kwa street, nisionekane tena nikihubiri Uislamu, bimaana hapendi Uislamu. Kwa hiyo tukaweka challenge kwamba yeye na maombi yake, nimemwambia kwanza ni Mkristo wa uongo na nabii wa uongo. Nikamwambia kumhakikishia kwamba yeye ni Mkristo wa uongo na nabii wa uongo, nitakuja the next day saa ambayo kwamba ni saa 4 aliyesema kwamba tukutane, kwa saa ambayo kwamba ni saa 4 ambayo nilimwambia nitakuja nimhakikishie kwamba niko hai na Mungu hakujibu maombi yake. Sasa tuko hapa, muda ndio huo, hayuko, hajakuja na saa 4 imefika na nimekuja kwa uwanja. Uwanja ndio huu huu. Jana nilikuwa na kanzu nyeusi. Kwa hiyo leo mnaona niko na kanzu ambayo kwamba ni brown. Ushaona eh? Tumekaa hapa imefika mpaka saa 6. Saa hizi ni saa 6, bwana hajaonekana. Kwa hivyo nimeprove point yangu kwamba maombi yake haikuwa kweli, maombi yake ilikuwa ni fake. Ni saa 6 mchana kulingana na saa ya hapa. Kwa hivyo kufika mpaka saa hizi saa 6 hajaonekana. Tangu saa 4 tuko tumesubiri, tumesubiri. Sasa nimesema nichukue hiyo clip kidogo ili kuhakikisha kwamba maombi yake hayakuwa ya kweli na kwamba ile maombi yake ni ya uongo na hakuna kitu ambacho kwamba kimenitokea, niko salama. Mungu hawezi kubali kwamba dawa isifanyike. Yeye alikuwa na zake, hataki dawa, lakini dawa lazima iende. Kwa hiyo uwanja ndio huu. Inshallah nafikiri ilikuwa tu nichukue clip kidogo kuonesha kwamba nimekuja na mimi ni mkweli na yule ni mwongo, bimaana kwamba maneno ya Allah iko juu, maneno ambayo kwamba ni ya wale wengine haiko juu, iko chini. Kwa hivyo inshallah nafikiri nione kama ndapata mtu mmoja wawili. Rafiki yangu, hebu njoo kidogo, njoo nikusalimie basi.
Sana nzuri.
Habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa Steve.
Steve. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo
Mkristo wa ukweli ama Mkristo wa uongo?
wa ukweli tu, sababu nimezaliwa kwa hiyo dini. Sasa nimepata wazazi wote wakiwa kwa hiyo dini nini. Sasa mimi naweza sema mimi ni Mkristo wa ukweli.
Wa ukweli. Na mimi ni Muislamu wa ukweli, najivunia kuwa Muislamu.
Ni vizuri.
Ushaisikia nini kuhusu Uislamu?
Islam kama juzi nimesikia Ramadhani ilifanyika ikaisha, watu walifunga. Sasa hivi wako sawa.
Na maisha yako ushawahi fikiria ama ushawahi tamani Uislamu?
Mimi
Ndio.
kwa umbali kidogo, hata mimi mwenyewe huwa najaribu saa zingine huwa nakuwa na hawa karibu sana, uhusiano wa karibu, lakini msikitini sijaienda.
Hujawahi enda.
Sijai
Inamaanisha ukipata chance utakuwa Muislamu.
bado, lakini sijaamua na sijapanga, lakini nikipata chance wakati mwingine naweza amua nika change dini, sababu hata kanisa yenyewe siendingi kwa sana, niko tu yani
Kanisa uendangi sana.
siendingi sana sana, sababu sasa hata vile nilikuwa karibu na wazazi kule ndio walikuwa wananiforceaga kienda huko, lakini kwa sahii niko tu free. Nikipata kanisa ambayo itaniweka vizuri ama yenye itakuwa inaniangalia hali yangu nini, naweza jiunga.
Kwa hiyo mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Ni vizuri, lakini ni vile sasa sikuwa nimeamua kwa saa hii ama nini, lakini sasa itabidi nikae pia nijichukulie uamuzi mwenyewe. Sasa nitajitokezea tu hata kama kesho ama kesho kutwa nitakuja.
Kanisa ulikuwa unaenda ilikuwa gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Na Yesu alikuwa Mkatoliki?
Yesu hakuwa na dini. Sijui kama alikuwa Mkatoliki ama mi kulingana na yeye sijaambiwa, yani sijui kama alikuwa dini gani yeye.
Okay.
Sijui dini.
Oh, kwa hiyo wewe hujui alikuwa dini gani, lakini usitumie lugha hakuwa na dini. Wewe ukitumia lugha hakuwa na dini, kwa sababu mtu hana dini kuna jina tunampa, si ni kweli?
Kuna jina
Anaitwa nani?
mtu asekwe anaitwa pagans. Pagan.
Pagan. Unaona? Kwa hiyo ukisema kwamba Yesu hana dini, kwa ufupi wewe unamaanisha kwamba Yesu alikuwa pagan ambaye haingii katika akili. Unaona? Kwa hiyo lazima alikuwa na dini, lakini sema dini ambayo kwamba alikuwa ndio mimi sijui. Si ni kweli?
Dini yenye alikuwa ndo sijui, lakini alikuwa kweli mwanzilishi wa dini zote yani.
Ehe.
Yeye alikuwa mtu wa dini ndio, lakini sasa sijaambiwa alikuwa kabisa haswa dini gani ndo alikuwa anahusika nayo.
Okay. Wewe Yesu kwa mfano, mimi ni Muislamu. Sawa? Na ndani ya dini yangu mimi naamini Mungu ni mmoja na naamini mitume wote. Na Muislamu, kisema mimi ni Muislamu maana yake ni lugha ya Kiarabu ambaye Kiswahili maana yake ni amani, Kizungu ni peace. Sawa? Mkristo maana yake ni mfuasi wa Kristo. Ni kweli si kweli?
Ni kweli,
Ukisikia huyu ni Mkristo maana yake ni mfuasi wa Kristo. Si ni kweli? Sasa Kristo ni nani? Kristo ni Yesu. Kweli si kweli?
ni kweli.
Kweli. Kwa hiyo kama wewe ni mfuasi wa Kristo inamaanisha wewe ni mfuasi wa Yesu, si ni kweli?
Nilikuwa mfuasi wake pia sababu,
Sasa inamaanisha kwamba kama Kristo hayuko, hauwezi ukasema kwamba wewe ni mfuasi wake kwa sababu hayuko, si ni kweli?
lakini kulingana na imani yako yani ndio sasa tuseme ndio pia Ukristo mwingi inatokana na moyo.
Hebu nikuulize, unaweza kuwa Mkristo bila Kristo?
Hapana,
Haiwezekani. Swali nikuulize, wakati wa Ibrahim, Ibrahim si alikuwepo? Kristo alikuwepo?
alikuwa pia wakati wa Ibrahimu.
Yesu alikuwa wakati wa Ibrahim?
Hapana, Yesu amekuwa
Hakuwa. Baada ya Ibrahim, si ndio? Kwa hiyo ukisema kwamba unamfuata Yesu inamaanisha kwamba Yesu unayemfuata ni Yesu aliyekuja baada ya Ibrahim. Kweli si kweli?
ni kweli Kristo sasa
Ni kweli. Sasa swali, kabla huyu Yesu kuja, kulikuwa kuna Ibrahim, kulikuwa kuna Musa, kulikuwa kuna manabii wengi. Walikuwa dini gani?
ile dini sema ilikuwa, unajua kabla madini hazijatoka, dini ilikuwa kama dini moja na watu wote.
Gani hiyo? Ni kweli, kabla ya watu kuleta dini mingi, dini ilikuwa ni moja. Na Qur'ani inasema katika sura ya pili 213 kwamba watu wote walikuwa dini moja ya haki. Kwa hiyo dini ni kweli ilikuwako ni moja, lakini baadaye watu ndio walikuja kuanzisha dini mbalimbali, wengine wakaanzisha Ukristo, wengine wakaanzisha Uyahudi, wengine wakaanzisha hii, wengine wakaanzisha ile. Lakini Yesu yeye alikuwa na dini. Ushaona? Dini yake si Ukristo, yeye alikuwa ni Muislamu. Kwa ushahidi wa Qur'ani ukisoma sura ya 3 aya 52 inasema kwamba Yesu na wanafunzi wake walikuwa Waislamu. Kwa sababu Uislamu ni dini ambayo kwamba ni universal, haufuati mtu, unafuata Mungu. Lakini Ukristo unafuata mtu, unamfuata Yesu.
Kama Yesu hayuko, Ukristo hakuna. Shanielewa vizuri?
Lakini sasa kulingana na Yesu inasemekananga kuna jina ilikuwa inatumika pale kama kitu kama sinagogi. Sinagogi sasa ilikuwa ni msikiti ama ilikuwa ni kanisa? Sasa hapo ndo sijaelewa.
Naona una akili kidogo na unafahamu sinagogi ilikuwa ni msikiti wa Wayahudi. Msikiti wa Wayahudi. Bimaana kwa lugha yao walikuwa wanaitwa sinagogi. Ushasikia? Vile sisi kwa Kiswahili tunasema msikiti, wazungu wanasema mosque, Waarabu wanasema masjid, Myahudi anasema synagogue.
Oh, ni sawa basi sasa.
Tushaelewana vizuri? Sio kanisa ya Wayahudi.
Si kanisa.
Ehe, maanake wakati wa Yesu hakuna kanisa ilikuwepo. Hajawahi ingia kwa kanisa. Sijui kama ushanielewa.
Ah, nimekuelewa.
Lakini wewe unaenda Katoliki na Yesu hakuenda huko. Ndio sababu nakwambia kuwa Muislamu uenda sinagogi.
Pana sasa mimi na sasa kulingana, yani nilizaliwa na familia tayari ilikuwa inasoma kwa hiyo dini. Sasa ikabidi pia mimi niingie tu pale pale, sikuwa hata naelewa chochote. Sasa hawa ndio wakaniambia aje kanisa ni Catholic.
Oh.
Zingine hata zifanya kukuja, lakini sasa tunajua ilikuwa kulikuwa na Islamic na Catholic ndo dini za kwanza kutokezea. Sasa hizi zingine ndio maana hata sijafuatilia zingine, hata kuna hapa kama Kingdom pale wapi.
Hiyo King James bado ni Wakristo.
Sasa ni ya Kristo, lakini sasa huwezi jua hawa sasa hii dini yao pia inaitwaje. Sasa majina ndio ilikujaga tu, lakini
Sasa wewe nikuulize, wewe ulipata wazazi ni Wakristo, ukaamua kufuata kwa sababu wazazi ni Wakristo. Je, ungepata wazazi ni wachawi, wewe ungewafuata tu kwa sababu ni wachawi?
sawa sasa unajua sasa tumelelewa na hawa na nimekaa tukiwaelewa tukiwaona. Sasa lazima ningefuata mwelekeo wao,
Ungekuwa mchawi. Kwa hiyo ungekuwa mchawi urogeroge watu.
lakini si mchau chau bado baadaye
Kwa sababu kuna wazazi wachawi na wako na watoto. Kwa mfumo wako unamaanisha hivi. Hey, boss, mambo? Karibu basi. Pige mdomo mbili tatu. Ushaona? Wewe kwa mambo yako unavyozungumza unamaanisha kwamba unafaa kufuata mzazi kwa namna alivyo. Kwa hiyo kupata mzazi anaroga, roga. Kupata mzazi anaiba, pia msaidie kuiba. Ushaona eh? Ndio hivyo unamaanisha?
Simaanishi hivyo.
Ehe. Bimaana ukiona kitu ni kibaya, we ni mtu mzima una akili yako unawachana nayo, si ni kweli? Tunapata Yesu alikuwa anaenda msikiti, wazazi walikuwa wanaenda kanisa. Kwa kutumia tu akili, wewe uko na ID. Ili ufuate Yesu inabidi uende wapi?
Nenda tu kwa msikiti basi.
Kwa msikiti. Na ili uende kwa msikiti na kwa inabidi uwe dini gani?
Islamic.
Muislamu. Sasa hivi ndio kuwa Muislamu mfuate Yesu. Acha maneno nafuata wazazi. Wewe fuata kwa leo, ukifa si utakufa? Si mzazi atakufa?
Wala kufa watu.
Si tutafufuliwa sisi wote na Mungu siku moja?
Siku moja tu.
Utaulizwa kwa makosa ya mzazi wako?
Hapana.
Na mzazi wako ataulizwa kwa makosa yako?
Hapana.
Kila mtu ataulizwa kivya?
Kivyake.
Sasa wewe waambie Mungu, mimi nilipata hawa wazazi wangu wanaenda kwa kanisa, mimi nikawafuata na nilikuwa najua Yesu anaenda kwa msikiti. Unafikiri Mungu atakuacha ama atakuchoma?
Hapo watanchoma kama
Kama chipo.
kama njia ilikuwa ni hiyo, sasa itakuwa nilikuwa nimeenda mahali pabaya.
Ehe. Sasa una akili, lakini mbona sasa hutaki kutumia akili ufuate bwana? Kuwa Muislamu sahihi. Kwa sababu utachomeka wewe kushinda ibilisi, sababu unajua umejua njia na hutaki kufuata.
Lakini kulingana sasa mimi kusilimu sikatai ndio, lakini sasa naona yani ila hali niko saa hii hata siendingi hata dini yoyote sasa, yani niko tu nimekaa tu free, nimekaa tu yani kuna yani natumia shida shida zangu nyingi nyingi. Sasa ndio naona hata haina haja niungane na dini kwanza saa hii hata.
Kwa hiyo ukiwa na shida kwanza dini inakaa kando. Si mtu ukiwa na shida unakaa kwa dini unamwomba Mungu kupitia kwa hiyo dini anatatua matatizo yako. Sasa kwa mfano ukiwa na shida ukae nje ya serikali useme unapinga serikali. Unaingia kwa serikali unaambia mimi na shida fulani, wanakusaidia. Ama ni uongo?
Ni ukweli
Sasa ukijitenga sasa mimi nina shida, wacha nikae nje kando ya dini. Haya dini shida itatulika aje?
ni vigumu, lakini sasa saa hii ndio nasema aje, hata ukisema utaniambia vile sasa sitajua vile Nitakuja msikiti yenyewe nitaanzia wapi na nikujia wapi, sababu
Hiyo yote utaelekezwa baada ya kusilimu. Utaelekezwa msikiti ndio hii, utasoma hapa, nini tatizo yako nini, tutakusaidia. Wewe kwanza unafanya kazi gani?
mimi hata ni mtoto wa round, nakaanga tu hii base hapo hivi. Mi yani ni mtu aje familia yani walikataa kunisupport toka kitambo. Sasa huwa najikalisha tu hapa town peke yangu, yani kama mtu wa round hivi, yani najipimia hizi maboksi na maplastiki pale nipate hata riski tu chakula cha tumbo tu ndio inanipeleka mbio, lakini bure sina kazi yani.
Oh, sasa kwa ufupi wewe unasema family walikutenga kwa sababu gani?
Niko mbali na hawa.
Ama ulikuwa mtundu?
Hapana, huko kukosana tu ni ile hali tulikosania kutoka shule, yani mzazi alianza kukataa kulipa school fees nini. Sasa baadaye nikaona hapa hata maisha sasa sioni kama inaendelea vizuri. Sasa ikabidi niache shule, nikitokaga hivyo nikifikiri nitapata usaidizi na huko mbele. Nikakuja sasa nikaona sina usaidizi yoyote mahali kwengine. Sasa ndo hata sasa hata mimi tuseme yani nakaa kama chokora huku. Sasa sina mwelekeo kamili. Ndio unaona sasa nakaa tu hivyo yani, hata niliona sasa hata mambo ya dini hata sifuatilii.
Hebu nikuulize. Na unaweza fanya kazi gani? Sasa hivi unafanya kazi ya kuchukua zile plastic, mabox unapima, unapata riziki yako kidogo ya kula na nini. Kuna ujuzi ya kazi yote ingine?
Nimewahi jiingiza kwa welding, nikajifunza jifunza hiyo kazi, lakini baadaye ikaniishia kwa barabara tu. Yaani mwenye alikuwa amenisupport alikuja akafungaga hiyo nini workshop. Ilikuwa ni familia tena nyumbani, yaani nilijifunza kwa watu wa nyumbani.
Kwa hiyo wewe unajua kazi ya welding.
Sasa baadaye hiyo naielewa.
Kwa hiyo tuseme labda ukipata kama mashine kadogo ka welding unaweza fanya kazi
Naweza fanya.
vizuri kabisa.
Sababu najua measurement, najua vile naweza chukua quotation pale, alafu kakufanyia kazi, kufanyia mpaka fitting. Sasa nilikuwa nimefikia hapo kwa fitting sasa. Sasa
Kwa fitting unaweza fanya fitting mzuri ya dirisha.
si bora measurement iingiliane vizuri, kuwe na hizo drill nini hapo hivyo. Nakufanyia hata mpaka sasa naelewa yani hiyo kazi. Ni ile yani nimekaa muda mrefu bila kuendelea nayo. Sasa ndio naona sahii kama najua ndio, lakini sasa sina mahali pa kujoin.
Okay, lakini ukapata labda support wewe unaweza ukafanya vizuri labda na ukaanzisha maisha yako tena upya, ukapata base yako, ukalala, sio?
Ni hivyo sasa.
Haya basi vizuri, at least ushajieleza na lakini usiseme kwamba okay, mi nakaa nje ya dini kwa sababu na matatizo hii, sasa sina dini. Ni challenges za life, ushaona? Na ushajiongea, kuna watu watasikia, labda ndaweza pata mtu mmoja wawili akasema naweza kusupport. Unaweza kupata wapi? Hii area wanakujua?
Mimi wanajua hapa.
Hapa si ni area magarage naona, sio? Na magari.
Hapa hivi.
Aha.
Mimi najulikana hapa kama Waingo ama jina ingine yani nickname Babu.
Unatoka wapi nyumbani kabisa?
Nyumbani upande wa Bungoma huko.
Wa Bungoma. Kwa hiyo kwa ufupi nikija hapa kwa mfano, okay, nisema labda mtu anaweza kusupport, niulizie Waingo hapa na kupata vizuri kwa hii base, sio?
Wanapata kama
Na hapa mimi naona kuna magari mingi, inamaanisha hata ukapata, kwa sababu hizi gari zote si ni kwa stage hapa. Inamaanisha ukapata labda welding yako unaweza ukajisimamia kidogo.
hapa naweza jisimamia kwa sababu bado
Si au unaweza ongea wanakujua wakakusongea hata mahali
wanajua kabisa vizuri sana.
na uanze maisha.
Nimekaa hapa karibu miaka 3 sasa hii kama bila kuenda mahali, bila yani kupata usaidizi ingine ya kazi ingine.
Aha.
Sasa nikaona hata sana sana yani tuseme ile tangi yenye iko pale ndio mara nyingi napatanga riziki yangu pale kidogo, nikipata zile maboksi zangu kiasi nini, nikipima kama shilingi 50, 100, hiyo tu ndio pesa ambayo inanisaidiaga mimi kivyangu.
Aha. Mhm. Aha. Okay.
Yani niliamua kuachana hata na mambo mengine, hata watu wa nyumbani wenyewe wanajua ndio niko, lakini hawananga support kwangu, na hata bado watu hata simu yao sina nini.
Mm. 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 Mm.
Sasa huwa hatuzungumzi sana sana.
Okay. Bas, ni vizuri nimesikia hali yako Waingo.
Yeah.
Kitu nitakwambia ni hivi, uamue kama unaweza kubali kuingia kwa dini ni vizuri. Ukiwa kwa dini ni vizuri, support hata unaweza pata.
Sijui kama tushaelewana. Lakini useme kwamba nitakaa nje ya dini kwa sababu labda challenges ya life, hiyo ni vitu viko. Ushaona? Na unapokuwa uko na challenges ya life, nafikiri ndio unahitaji Mungu zaidi. Usijiweke mbali sana na yeye. Tushaelewana? Kwa hiyo kama unaweza kuwa tayari kusilimu, unaweza kusilimisha, nikakuonesha mahali ya kusoma, alafu mambo mengine pengine anaweza kuja akatokea akafuata baadaye.
Lakini sasa kando na hapo vile mko hapa hivi, mimi sitari, yani itabidi niende niwaze mara moja mbili, niamue sasa kama nitakuja
Basi haina tatizo.
nibadilishe.
Mambo mengine tunaweza kufuatilia, tunaweza ongea na mtu mmoja wawili waone vile wanaweza kusupport. Na wewe naye ukija unaingia katika dini, si useme kwa sababu ya support, lakini ingia kwa sababu ya nafsi yako. Hii ingine ni ya kukusaidia kukurudisha katika life. Sijui ushanielewa?
Itakuwa
Ukae life normal na watu wengine. Lakini na wewe naye pamoja na hayo ushike dini na usome na ufanye kila kitu. Ushanielewa vizuri?
sawa,
Kwa hiyo nenda kaa ufikirie. Kama utaamua kusilimu, na mimi nitakuja bado hizi area.
sawa, haina shida.
Tutaenda kuja kufuatilia basi ukishaamua kusilimu hiyo mambo mengine baadaye. Ni sawa?
Sawa, nimeshukuru. Sasa ni kwanza nitaenda tu kujiamulia mwenyewe. Nitakuja kama nimekuambia niko tayari yani. Nitasilimu, siwezi kataa.
Aba.
Tutakuwa tu pamoja.
Sawa sawa. Asante sana Waingo, na asante pia kwa muda wako.
Sawa.
Sawa. Na ufanye bidii wewe, kama unauza hizo vitu wako usijali ni biashara gani unafanya.
Nimeshukuru pia.
Bora ni yako ya halali. Mbaya ni uende maisha ikupeleke uanze kupiga watu ngeta. Hiyo ndio mbaya.
Kwanza sasa hapa
Lakini kama unajitafutia yako ile plastiki zako na box unaenda unauza upate riziki, we ng'ang'ana.
ndio hivyo.
Ushanielewa?
Sawa.
Na mambo mengine baadaye kama yatakuja kuwa mazuri, kuna watu wanaweza kufuatilia, mimi nitakuja kutafuta tuone kama unaweza kurudisha katika life.
Sawa, tuko pamoja.
Sawa? Thank you very much. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri mmemsikia huyu kijana ni Waingo. Amepata kidogo challenges ya maisha, family ilimtenga nini, life yake ikavurugika, ndio anasema kwamba ile ladha pamoja na kila kitu ikawa imemtoka na hamu, lakini nimemuongelesha kidogo, nimempa moyo na pia anasema anaenda kukaa chini afikirie. Kwa hivyo acha afikirie ile maneno nimempa, akiona ni sawa basi afate katika dini ni sawa, na pia kama utaona kwamba unaweza labda kumsupport kumrudisha katika line pia ni sawa. Ni mimi naweka the ball it's on your court. Wenyewe mtaona vile ambavyo kwamba mnaweza kufanya. Sisi yetu ni kufikisha, ikiwa utaweza kusaidia. Kama juzi kuna mama ambaye kidogo alikuja akilia mambo ya mashine ya chips na nini, alhamdulillah tukampatia, na nimeongeongea naye kwa simu, anasema anaendelea vizuri. Kwa hivyo hizi ni zile challenges ambazo tunapata. Kwa hiyo inshallah nafikiri leo sababu ya kuja katika uwanja huu asubuhi mapema ilikuwa ni kwa sababu kuna bwana aliniombea mambo yangu yaende kombo ama hata nikufe. Kwa hiyo kama singekuja katika uwanja huu, kuna watu ambao kwamba wangebaki na imani labda kale Abbas kalikufa. Kwa hiyo nimekuja kuprove niko hai, niko gangari na dawa inaendelea na tuendelea kupiga tukiwa katika Nakuru County. Hapa ni Nakuru County, 160 kilometers away from Nairobi County. Kwa hiyo hapa ni town na ni town ambayo kwamba nilitangulia kuambia kwamba nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, nimesoma hapa primary, high school mpaka college yote nimesomea hapa, na pia elimu ya madrasa pia nimeipatia tu area hii kabla ya kuadvance mbele, na mihadhara na dawa nimeanzia katika mji huu hapa hapa area hii. Tukitembea kate vijijini, sio hapa hapa ni stage saizi, lakini pale vijijini kando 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 kando. Kwa hiyo inshallah zidi kutufuatilia katika Abass Online TV channel ambayo kwamba inakupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.